بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. صدق الله العلي العظيم.
Bifadlillahi, bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala a'azzi lkhalqi wa ashrafi lanbiyai walmursalin, sayyidina wa tabibi qulubina habibi ilahi lalamina Abil Qasim Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin, wa ba'd. Yaqulu azza min qaili fi muhkami kitabihi, inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Kama ilivyokuwa kawaida kwa Makureshi kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mara kwa mara, hiki kiyama ni lini? Kitatuka siku gani? Kitatia nanga lini? Ayana mursaha, lini kitatia nanga? Lini kitatokea hiki kiyama? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ilikuwa jawabu yake ni kwamba jambo hili anayelijua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna shaka kuwa kuna kiyama kitatuka, lakini kitatuka lini? Kwa tafsiri yake kitakuwa namna gani? Wakati gani? Anayejua hilo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipa kipaumbele, amekipa uzito kama kitu kinachoitwa elimu. Ndio utakuta kuna mahali Mungu asema katika Suratul Hadid, huwal awwalu wal akhiru wal dhahiru wal batin wa huwa bikulli shay'in alim. Yeye ndiye wa mwanzo, yeye ndiye wa mwisho, yeye yuko dhahir na yeye yuko batin, na yeye yuwajua kila kitu. Kwa hivyo Uislamu umeipa elimu kipaumbele kushinda kitu kingine chochote. Usindizi wa mtu ambaye kwamba ana elimu, wa mtu ambaye kwamba ni msomi, ni bora kushinda ibada ya mtu ambaye kwamba hakusoma. Hakuna kitu kinachomfanya mtu awe mbele, awe mtukufu, awe bora kama anapokuwa na elimu, kisha elimu ile ikawa ndani yake ina uchamungu. Sasa katika aya hii tunayoisoma leo, ambayo kwamba ni aya ya mwisho katika Suratu Luqman. Luqman ni hakim, amepewa hikma, na Mungu asema waman yu'ta alhikma fakad utiya khairan kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Yoyote aliyepawa hikma amepawa kheri nyingi sana. Na huwezi kuwa hakimu, huwezi kuwa na hikma ikiwa umekosa kitu kinachoitwa elimu. Na ndio utamuona Mtume wale mateka wa vita vya Badri, ndia moja ya kujikomboa iliyowekwa kwa wale mateka ilikuwa ni kuwafundisha watoto kusoma na kuandika. Kila mmoja alikuwa akipawa watoto 10 awafundishe kusoma na kuandika, iwe ndiyo kombozi yake, ndiyo ya kujikomboa. Aliingia Bwana Mtume msikitini, akakuta kuna kipote kimekaa chaleta dhikri, kuna na kipote kimekaa cha soma elimu. Akasema vote vipote viwili viko kwenye kheri, lakini mimi nitakaa na hawa wanaosoma elimu, innama buithtu muallima, mimi nimetumilizwa niwe mwalimu, niwe mwenye kufundisha. Al-Imamu Ali alayhi salam asema, saluni, niulizeni, kabla an tafqiduni, kabla hamjanikosa, kwa ile elimu aliyokuwa nayo. Kuna riwaya imma ni ya Imam Jaafar as-Sadiq inayosema kwamba alimwambia mmoja katika wafuasi wa madhhabu mengine, ghariba au sharriqa lan tajida alilma illa hahuna, nendeni mashariki, nendeni magharibi, hamutopata elimu ila hapa kwetu sisi. Na kimoja katika masharti ya mtu kuwa mujtahidi, watu wengine wamfuate, ni kuwa na elimu. Tena hawezi kufuatwa mpaka awe yeye ni aalamu, ajua zaidi kushinda watu wote. Kwa hivyo elimu ni kitu kikubwa sana, na ukitaka kumrithisha mwanao wirathi mzuri wenye thamani, hakikisha umemsomesha. Hakuna zawadi utakayoweza kumpa mtoto wako ikamfaa zaidi ya elimu. Elimu ndio kila kitu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man arada dunya, atakaye ulimwengu umnyokee, fa alayhi bil ilmi, najilazimishe kusoma. Wa man arada al-akhira, na anayetaka akhira, fa alayhi bil ilmi, najilazimishe kusoma. Wa man arada dunya wal akhira, na anayetaka ulimwengu pamoja na akhira, fa alayhi bil ilmi, najilazimishe kusoma. Na Mwenyezi Mungu amejisifu kuwa yeye ana elimu, lakini Mungu anaposema yeye ni alim, si vitu viwili, kwamba Mungu ni kitu mbali na elimu ni kitu mbali, zimetangamana vikawa viwili. Elimu kwa Mwenyezi Mungu ni ainu dhatihi, ni yeye mwenyewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kitu cha pili kwake. Kwa mwanadamu elimu ni kitu cha pili, leo aweza kuwa nayo, kesho aweza kuwa hanayo, na elimu yake ni mahdud, lakini ya Mwenyezi Mungu ni la mutanahi, haina mkomo, haina hudud. Sasa Mungu asema inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye elimu ya kujua kiyama lini. Katika ilmu lghaib, ilmu lghaib yagawanyika vigawanyo viwili. Kuna alghaibu lhaqiqiyu, kuna na alghaib annasabi. Kuna mambo ambayo kwamba ni hakika ni ghaib, kuna na mambo ni ghaib lakini kwa nasaba fulani. Kwa mfano yanayoendelea hapa msikitini hivi sasa ni ghaib, kwa yule ambaye kwamba hayuko hapa msikitini. Yanayoendelea Amerika, yanayoendelea Gaza ni ghaibu kwa wale ambao kwamba hawako pale, lakini si ghaibu kwa wale walioko pale. Lakini kuna ghaibun haqiqiyun, kitu ambacho kwamba ni ghaib kihakika, hakuna anayekijua ila Mungu peke yake. Na cha kwanza ni hiki kinachoitwa as-saa. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kiyama kitatuka lini. Bwana Mtume ameeleza tu baadhi ya dalail zitakazotangulia kutokea kabla ya kiyama kutuka. Lakini kiyama chenyewe ni lini? Ni ghaib na ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayunazzilu lghaith, na yeye ndiye ateremshaye mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaiteremsha mvua, na ana elimu ya mvua ile inayoteremka kuwa italeta faida gani au italeta madhara gani, italeta matunda au haitoleta matunda. Mwanadamu aweza kujua kwamba kesho kutanyesha mvua. Mwanadamu ana uwezo leo katika teknoloji wa kuiba haswa mvua ya inye hapa ikatukuliwa ikaenda ikanyeshwa mahali pengine. Lakini siri ya mvua ile kwamba italeta matunda ama haitoleta matunda, itazaa natija gani, italeta madhara gani, anayejua ni Mungu tu. Na katika maajabu na utukufu wa Mwenyezi Mungu, ile mvua inapoteremka, yale matone yake tayari yamebeba kiasi fulani cha mbolea yenye kutukuana na ile ardhi ambayo kwamba itashuka mvua kama ile. Wayalamu ma fil arham, na yuwazijua ziliyoko katika uzao. Sikujua kuwa ni mume au ni mke, ajua hiki kilichoko katika uzao huu kitakula nini, kitaishi miaka mingapi, ni saidi au ni shaqi, ni mwema au ni muovu, atafanya nini, atakuwa vipi, atakuwa nani. Yote yako katika ilmu ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu aweza kwenda kupiga scan, aweza kuangalia akajua huyu ni mume au huyu ni mke, lakini zaidi ya hapo hawezi kwenda. Lakini elimu ya Mwenyezi Mungu kuhusu vilivyoko katika uzao imekusanya kila kitu, hata ile shakawa. Ukisoma katika Zubadu kuna baiti inayosema inna shaqiya la shaqiyul azal wa aksuhu saidun lam yubaddal. Shaqi ni shaqi wa azal na saidi ni wa azali. Yani Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameshamuumba mtu kutoka akimuumba, amemuumba huyu ni yuenda motoni na huyu yuenda peponi, yani itikadi ya Jabr. Lakini kwa upande wetu sisi Ile masala ya ushaqi, ashaqiyu man shaqiya fi batni ummi, shaqi ni ule alokuwa shaqi katika tumbo la mamake. Maana yake ni atakavyozaliwa. Akizaliwa mtu mkiguru, amezaliwa mtu jito moja, amezaliwa mtu ana upungufu fulani, yule ndio shaqiyun man shaqiya fi batni ummi. Wa saidun man saida fi batni ummi, na saidi ni yule alokuwa saidi katika tumbo la mamake, amezaliwa akiwa mzima, akiwa salama. Wama tadri nafsun, na haijui nafsi, madha taksibu ghadan, itatuma nini kesho yake. Hakuna anayejua kesho yake atapata kitu gani, kesho yake atakuwa na uwezo wa kufanya nini. Ndo wenyewe wasema ma madhafata, kilichopita kimeshapotea, kimekwisha. Walmuammalu ghaib, na kile unachokitarajia cha mambo ya kesho na kesho kutwa ni ghaib, ajuaye itakuwa vipi ni Mungu. Faghtanim fursatul hadhira, ile fursa ulio nao sasa ipatilize, uitumie vizuri. Ya jana yashapita, ya kesho ajuaye Mungu. Ile nafasi ulionayo sasa hivi itumie vizuri. Wama tadri nafsun, na haijui nafsi, biayi ardhin, katika ardhi gani tamutu, itakwenda kufa. Sote twajua kwamba tutakufa. Mahma twala al-umr fala budda min dukhuli al-qabr, namna umri utakavyokuwa mrefu, namna utakavyoishi, mwisho wako utaingia kaburini. Wa mahma twala al-lailu fala budda min tului al-fajr, na namna usiku utakaokuwa mrefu hakuna budi mwisho ni alfajiri itatomoza. Utakufa wapi hakuna ajuae. Utakufa lini hakuna ajuae. Utakufa namna gani hakuna ajuae. Hayo yote ni mambo yako katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu ni kufuata tu, hatuna uwezo, hatuna khiari katika hilo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, alimun, ni mjuzi, khabirun, kisha ana habari zote. Aya hii imefunguliwa na inna Allaha indahu ilmu saa. Ikianza imeanza Mungu ana elimu, na mwisho imekoma inna Allaha alimun khabir. Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ana habari zote. Kwa hivyo mwanadamu atakiwa awe na hadhari na matendo yake, awe na hadhari na maneno yake, awe na hadhari mpaka na fikra zake, kwa sababu yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu yuko karibu zaidi na mwanadamu kushinda mwanadamu alivyo karibu yeye na roho yake. Wa nahnu aqrabu ilayhi, sisi tuko karibu na yeye, min hablil warid, kushinda ule mshipa unaopeleka damu katika moyo wake.
Ikiwa wataka kucha, mche Mungu. Ikiwa wataka kupenda, mpende Mungu. Na kumpenda Mungu, kumwogopa Mungu, kuwa pamoja na Mungu ni kuwa pamoja na wale wataule waliotaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muhammadin wa ali Muhammad. Kamkuta al-Imamu Ali alayhi salam alipoambiwa na Bwana Mtume kuwa atakuua wewe ashkal akharin, muovu wa mwisho, na atakupiga dharba kwenye utosi, ndevu zako zitalowa damu. Swala moja tu alimuuliza Bwana Mtume, ala salamatin min dini, dini yangu itakuwa salama? Akamwambia naam. Akamwambia idhan, kwa hivyo la ubali, sijali. Fikiria wewe mtu kuweza kupanda katika kitanda akalala akapata na usingizi, na ajua kuwa watu watakuja kuingia waje kumuua. Ni imani na elimu na uchamungu wa kiasi gani?